Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana sana. Napenda kuwakaribisha katika kipindi hiki maalum sana, kipindi cha maombi, lakini pia tutakuwa na somo zuri sana ambalo natamani tujifunze siku hii ya leo. Nimeona Elisha Matayo hapo anasema pamoja sana Pastor. Asante sana kwa kutune in, Elisha Matayo kutokea pande za Mpanda kule. Mungu aweze kubariki kwamba umeweza kuungana pamoja nasi siku hii ya leo. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga wa Umilele TV, na somo zuri ambalo tupo nalo mbele yetu hapa linazungumzia funguo za baraka. Inazungumzia funguo za baraka. Mimi nipo hapa ni mchungaji ambaye anachunga katika mtaa ule wa Tukuyu, lakini kwa sasa nipo masomoni kidogo hapa Nairobi. Elisha, ubarikiwe sana kuwa pamoja nasi. Wakati tunasubiri watu wengine waingie, tutakuwa na wimbo, nitaimba wimbo ambao utafungua kipindi chetu. Nitaimba wimbo ambao utafungua kipindi chetu jioni hii ya leo. Ni ya imani yangu kwamba mjambo wote ambao mnaendelea kuingia na kufuatilia live katika channel yetu ya Umilele TV, lakini hapa Facebook katika channel katika Facebook kwa Benson Mwashinga. Ubarikiwe sana. Naona Abel Michael anasema ubarikiwe pastor, na mimi nasema ubarikiwe sana. Umefanya vizuri kutuni kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo. Nitaimba beti angalau moja tu, wimbo ule nambari 135. Wimbo nambari 135 ili tuweze kuanza kipindi chetu. Ili tuweze kuanza kipindi chetu. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi roho zetu zimepona mashakani, tumeshinda wakati wa saa tamu. Imba pamoja na mimi pale unapofuatilia. Ubarikiwe sana Abel Michael pamoja na Elisha ambao mmetune in. Tuimbe pamoja beti la pili, wimbo nambari 135. Saa heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu.
Beti la tatu nasema saa heri ya maombi tutazidi kuingia. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Ubarikiwe sana. Kabla tujaenda kuanza somo letu, nataka tuombe. Asante George Dinda anasema tupo pamoja, kamanda wa Yesu. Ubarikiwe sana George Dinda tokea pale KK Tukuyu kule Rungwe. Ubarikiwe sana George Dinda. Hebu tuombe tunapoenda kuanza somo letu na ibada jioni ya leo. Baba na Mungu wa mbinguni, jioni na usiku huu wa leo tunakuja mikononi mwako. Mungu wa mbinguni, tunataka tujifunze namna ya kufungua baraka zetu. Tunataka tuangalie namna Mungu tunaweza kupata baraka nyingi kutoka kwako. Nitakapokuwa nikiongoza somo hili, kuwa pamoja nami, na mwishoni tutakuwa na maombi. Mungu usituache, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Amen. Basi niwakaribishe sana katika somo ambalo nimeliandaa siku hii ya leo linalosema zifahamu funguo za baraka. Zifahamu funguo za baraka. Zifahamu funguo za baraka ndiyo somo letu wakati huu. Mwishoni nikwambie tu, kama una ombi unatamani tu nikuombee wakati huu, liandike hapo kwenye chati. Vile vile nijulishe namna unavyobarikiwa. Niandikie kwenye chati. Mwishoni mwa somo hili tutakuwa na maombi tukimwomba Mungu aweze kuingilia kati mambo yetu. Hatuna mwingine wa kutegemea isipokuwa Mungu tu, ambaye yeye pekee ndiyo ana uwezo wa kuleta baraka katika maisha yetu. Nimesema somo linasema zifahamu funguo za baraka. Unajua rafiki yangu ambaye unanisikiliza, George Dinda, Abeli Michael pamoja na Elisha Matayo, Mungu ametuandalia baraka nyingi. Mungu ametuandalia baraka nyingi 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 kweli kweli. Lakini changamoto inakuwa ni namna gani ya kuzipata hizo baraka. Tokea siku nilipogundua funguo za baraka, funguo za kufungua baraka, nimekuwa kama mweu nikipita kila mahali kuambia watu ili waweze kuzifahamu funguo hizi, waanze kufungua baraka na waweze kushuhudia namna Mungu alivyo mkuu. Ufunguo namba 1, na huu ufunguo mara nyingi napenda kuita master key. Yaani huu ufunguo utafungua baraka mpaka utashangaa. Ufunguo huu unaitwa nadhiri. Kuweka nadhiri kwa Mungu. Huu ni ufunguo ambao ukiutumia utashangaa baraka zinavyofunguliwa. Utashangaa baraka kwako zinapofunguliwa. Lakini changamoto kubwa kwamba Wakristo wengi, hata wasio Wakristo, wanashindwa kufahamu namna ya kutumia ufunguo huu ambao unaitwa kuweka nadhiri au unaitwa nadhiri. Labda mtu mmoja anauliza, anasema nadhiri ni nini mchungaji? Nadhiri ni ahadi takatifu kwa Mungu.
ambayo wewe mwanadamu unaiweka kwa Mungu. Hii nadhiri ukiiweka kwa Mungu inabadilika, inakuwa ni ahadi takatifu. Si binadamu huwa tunapeana ahadi kwamba ukinifanyia hiki nitakufanyia hili, ukinifanyia hili nitakufanyia hili. Lakini hapa hii ahadi nadhiri ni ile ambayo inapelekwa kwa Mungu. Sasa kwa nini nadhiri ina nguvu? Rafiki yangu, kwa mfano unaumwa, unavyoomba Mungu akuponye, huwa unaombaje? Yaani unaombaje? Unataka Mungu akuponye, alafu kishapona nini kiendelee? Unataka afya ambayo utaitumia, Mungu atanufaikaje na afya yako? Unaposema Mungu akufaulishe katika masomo yako, katika biashara yako, je, umemwambia Mungu kwamba nisaidie biashara yangu iende vizuri? Biashara hii ikienda vizuri nitakufanyia 1, 2, 3 Mungu. Je, unapomwomba Mungu kwamba akupatie gari kwa mfano, je, hilo gari Mungu atanufaikaje? Sasa unapoenda katika maombi unamwambia Mungu, utakapofanya biashara yangu iwe nzuri, mtaji wangu ufike kiasi fulani, niwe naingiza faida angalau 100,000 ama 200,000. Mungu, kutokana na faida hiyo nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili ya kazi yako. Nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili ya wahitaji. Nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili ya kuendeleza injili mahali fulani. Hiyo ndiyo inaitwa nadhiri. Sasa rafiki yangu, tupo wengi leo ambao tunaenda tunamwomba Mungu, ndiyo tunaomba, ndiyo tumekuwa watu wa maombi, lakini tumesahau ufunguo huu ambao unaitwa nadhiri. Kama huu ufunguo ukiufahamu vizuri, rafiki yangu, utashangaa baraka zitakavyomwagika. Hebu tuangalie mifano michache ya watu ambao waliweka nadhiri katika Biblia na namna Mungu alivyofanya. Mtu wa kwanza ambaye nampenda sana, huyu ni mwanamama anaitwa Hana. Hana katika kitabu kile cha Samuel, katika kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza 1 na ule mstari wa 10 hadi wa 11, utaona pale Hana alivyoweka nadhiri. Labda niseme tu ya kwamba Hana alikuwa ameolewa na mume wake anaitwa Elkana. Sasa Elkana alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Penina na mke wa pili alikuwa anaitwa Hana. Sasa Hana hakuwa na mtoto, hakupata mtoto Hana, lakini Penina mke mwenzie alikuwa na mtoto. Hivyo Hana alipata shida, aliteseka. Kama unavyofahamu rafiki yangu, wanawake wasipopata watoto, hata akina baba tusipopata watoto tunaumia sana, maisha yanakuwa magumu kwa sababu hatuna watoto. Sasa Hana alikosa mtoto, hivyo alikuwa akiomba. Siku moja akaamua aende abadilishe namna ya kuomba, akautafuta ufunguo wa baraka unaoitwa nadhiri. Soma pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 na ule mstari wa 11. Biblia inasema, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Alipoamua kwenda katika maombi na kuchukua ufunguo huu wa baraka ambao unaitwa nadhiri, akasema, Mungu, utakaponipatia mtoto huyu nitamtoa afanye kazi katika hekalu. Utakaponipatia mtoto wa kiume nitamtoa afanye kazi shambani mwa Bwana.
Mara ya kwanza alikuwa akiomba haweki nadhiri. Mara ya kwanza alikuwa akiomba alikuwa anajiangalia yeye mwenyewe, lakini sasa ameamua kuweka nadhiri ili Mungu afaidike na kile ambacho atakipata. Rafiki yangu, Hana alipoomba, Hana alipoweka nadhiri, Bwana akafungua tumbo la Hana. Bwana akafungua tumbo la Hana Elisha Matayo. Bwana akafungua tumbo la Hana Adam Kaimbe. Bwana akafungua tumbo Bayege. Na Biblia ukisoma vizuri hapa, ugumba wa Hana ulitokana na Biblia inasema Mungu ndiye aliyefunga tumbo la Hana. Hapa tusome hapa kidogo uone kilichotokea. Mstari wa 5 unasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Yaani Bwana ndio alimfunga tumbo. Kwa hekima zake Mungu alimfunga Hana tumbo. Lakini Hana alipoweka nadhiri, hata ambacho Bwana amekifunga, hata ambacho Bwana amekizuia, hata baraka ambazo Bwana amezizuia, ukiweka nadhiri, ukiweka nadhiri rafiki yangu, ukiweka nadhiri, nadhiri ni master key, inafungua baraka ambazo zimefungwa. Hata kama Mungu mwenyewe amezifunga, kama ilivyokuwa kwa Hana, ataifungua. Hana alipata baraka alipoweka nadhiri. Hana akapata mtoto anaitwa Samueli. Akapata mtoto anaitwa Samueli. Na kuishia hapo rafiki yangu, ukipata nadhiri, baraka ni double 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 double. Baraka za Bwana zinakuwa double double. Asante sana Kubilu Bayege anasema mimi na familia yangu tunabarikiwa. Nimefurahi kusikia na mimi nabarikiwa sana kuona tunaendelea kushiriki pamoja katika ibada hii. Emmanuel, nawe nimekuona barikiwa sana na Bwana. Tunazungumzia Hana namna alivyobarikiwa. Akampata mtoto Samuel. Sio hivyo tu, akapata watoto wengine. Huu ni ufunguo ambao unafungua baraka. Niseme kitu kimoja hapa kabla sijaenda mbali. Kwa nini nadhiri inafungua? Mungu unapopeleka maombi kwake atayajibu haraka akiona ni namna gani na yeye atapata kupitia hizo baraka ambazo atakupatia, na yeye atanufaikaje katika kazi yake, katika kazi ya Injili. Watu wengine watanufaikaje na wewe? Watoto yatima wako pale. Wengi tumekuwa na maombi ya ubinafsi. Tunataka tubarikiwe sisi, tuwe navyo vitu sisi wenyewe, wakati Mungu ameweka, anataka atubariki ili tuwe baraka kwa watu wengine. Unapokubali kuwa mfereji kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapokubali kuwa mfereji kwa ajili ya wajane na yatima na wasiojiweza, unapokubali kuwa mfereji kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, yaani Mungu ananufaikaje? Nataka kuambia Mungu anakuja na anakubariki. Wanapenda kutumia msemo huu rafiki yangu. Kwa mfano, unatamani Mungu akubariki upate milioni 5. Ukitaka ufanikiwe haraka katika hiyo dili yako, katika hiyo biashara yako, hebu nenda ukamwambie Mungu, utakaponipatia milioni 5, naweka nadhiri 500,000 ndatoa kwa ajili ya kazi yako. Yaani hapa sizungumzii kama wewe ni Mkristo ama si Mkristo. Wewe kama ni Muislamu, wewe kama ni Msabato, wewe kama ni Mwanglikana, wewe kama ni Mluteri, popote pale, kanuni iko pale pale. Weka nadhiri, mwambie Mungu kwamba ndafanya jambo fulani utakaponitendea hili. Hana aliposema utakaponipatia mtoto nitamtoa akawe mtumishi hekaluni, Bwana aliingilia kati. Bwana alimtendea. Natamani na wewe rafiki yangu uuchukue huu ufunguo ambao unaitwa nadhiri.
Unataka Mungu akuponye katika kitanda hicho, alafu iweje utumie miguu yako kwenda kuiba na kuweza na kuwapiga watu? Unataka Mungu akutoe katika kitanda hicho hospitali, rafiki yangu, halafu Mungu atafaidikaje na afya yako? Yaani faida yako Mungu atanufaikaje na afya yako unaoomba Mungu akuponye? Unataka Mungu akupatie watoto, utanufaikaje? Mungu atanufaikaje na hao watoto? Unataka Mungu akupatie duka kubwa, biashara iwe kubwa, uanze kwenda Dubai na China, uanze kwenda Marekani. Mungu atanufaikaje? Kila unapoenda katika ombi, kila unapomwomba Mungu, hakikisha ya kwamba kuna namna Mungu ananufaika. Kama Mungu hanufaiki, rafiki yangu, utaona milango mingi inafungwa. Ndio maana makanisani leo utaona kuna mtu fulani kila mara watu wakisema, oh, tunataka tutoe mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, atasema mimi nitatoa, mimi na mke wangu tutatoa milioni 5. Mimi na mume wangu tutatoa 1 2 3. Huwa tunasema mbarikiwe. Wanajua wanayemtendea. Wanajua wanayemtendea. Devota George, ubarikiwe sana. Nabarikiwa nawe sana kuona tupo hapa. Elisha Matayo, ubarikiwe sana kuendelea kuwa pamoja na mimi hapa. Tunajifunza kuhusiana na ufunguo unaofungua baraka. Nimewapa ufunguo unaoitwa master key. Labda kwa haraka tena, mtu mwingine aliyepeleka nadhiri kwa Mungu, aliyetoa nadhiri, anaitwa Yakobo. Yakobo 28 mstari wa 20 hadi 22. Ina maneno mazuri sana, nasema ikiwa Mungu atakuwa pamoja nami na kunilinda katika njia hii niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Rafiki yangu, Yakobo aliweka nadhiri, akasema Bwana atakavyomtendea, Bwana atakavyomlinda, Bwana atakavyompatia chakula, Bwana atakavyompatia nguo, anasema na akirudi salama nyumbani, anasema Bwana atakuwa Mungu wako. Yes, Pastor Gindo, I wish, he says, I wish if I hear what you are saying. May God bless you. Thank you, Pastor Wok Gindo. I have seen your message. I'm using Swahili here and I understand that you don't know Kiswahili, but God bless you. God bless you. God bless you, Pastor Gindo. Watazamaji wangu, Pastor Gindo anatokea kule, yeye ni rafiki yangu na ni mchungaji kutokea kule Ethiopia. Pastor Gindo is coming from Ethiopia. He is following, he is watching this presentation. But now I understand he is at Adventist University of Africa. God bless you, Pastor Gindo. Rafiki, tunaendelea. Tunazungumzia watu ambao waliweka nadhiri kwa Mungu. Yakobo kutoka katika uzao wake, Yakobo akawa taifa kubwa, na Bwana akambadilisha jina kutoka kuitwa Yakobo mdanganyifu mpaka akaitwa Israel, kwa sababu aliweka nadhiri. Jambo jingine ambalo natamani, mtu mwingine hapa anaitwa Yefta. Yefta katika kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 30 hadi 31, naye aliweka nadhiri kwa Mungu. Yefta aliweka nadhiri kwa Bwana kabla ya kwenda vitani dhidi ya Waamoni. Alisema, Mungu ukinipeleka vitani nikishinda, nitakaporudi chochote mtu yoyote nitakayekutana atakayenilaki nitamtoa awe sadaka. Rafiki yangu, nadhiri ni ufunguo unaofungua milango ya baraka. Hata kama milango imefungwa kiasi gani, Bwana ataifungua. Bwana ataifungua. Bwana atafungua. Sasa naenda kumaliza siku hii ya leo rafiki yangu katika ufunguo huu nambari 1 ambao tumejifunza leo. Nizungumze kidogo madhara ya Kutotimiza nadhiri. Madhara ya kutotimiza nadhiri. Ubarikiwe sana. Joseph Mwashinga anasema ninakufuatilia mbashara kutokea Rukwa, Sumbawanga. Ubarikiwe sana my uncle, baba yangu mdogo, ubarikiwe sana Joseph Mwashinga, ubarikiwe sana. Nafurahi kwamba tokea all the way from Sumbawanga tunaweza kusikilizana katika wakati huu kupitia teknolojia hii. Mungu aweze kukubariki sana. Sasa tuangalie kidogo kwa ufupi madhara ya kutotimiza nadhiri. Kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema, inazungumzia madhara ya kutotimiza nadhiri. Yaani kama umeweka nadhiri kwa Mungu, kama umeweka nadhiri, umeweka ahadi kwa Mungu, haujaitimiza, inabadilika inakuwa laana. Inabadilika inakuwa laana, ni dhambi. Anasema ni heri usingeweka nadhiri. Kama unajua huna uwezo wa kuitimiza nadhiri, usiiweke. Kama unaona hamna uwezo wa kutimiza nadhiri, achana nayo. Mungu hadanganywi, Mungu hadhihakiwi. Hata kama nadhiri ni kubwa kiasi gani, kama uliweka na Bwana akakutimizia, akakupatia baraka, nataka kukwambia rafiki yangu, timiza nadhiri. Usipotimiza inabadilika kuwa laana. Ndio, ni ufunguo unayofungua baraka, lakini usipotimiza inabadilika inakuwa laana. Yefta ambaye nimemsema hapa, utaenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 30 hadi 31 na ile story nzima. Yefta aliweka nadhiri akasema, Bwana ukinishindia vita dhidi ya Waamoni, yoyote nitakayekutana naye nitamtoa awe sadaka. Alipoenda vitani akashinda. Aliporudi, mtu wa kwanza kumpokea alikuwa binti yake. Na kwa sababu aliweka nadhiri, alikuwa hana namna, ikabidi amtoe binti yake kuwa sadaka ya kuteketeza. Akamtoa binti yake akawa sadaka ya kuteketezwa. Ilibidi atimize nadhiri, ndiyo inauma, lakini ikabidi atimizwe. Rafiki yangu unayenisikiliza, Devota George, my Pastor Gindo, Joseph Mwashinga pamoja na Bayege na wengine ambao mnaendelea kufuatilia. Rafiki yangu, kama katika maisha yako ushaiweka nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu ukinitendea hili nitafanya hili kwa ajili yako. Kama ushaweka nadhiri yoyote ambayo inahusu Mungu na haukuitimiza, nataka kukuambia jioni ya leo, inawezekana baraka zako nyingi hazitokei, zimefungwa, ile nadhiri imebadilika, imekuwa laana. Ndiyo, ni ufunguo, lakini ukiutumia vibaya inakuwa ni kisu, inakuwa ni hatari. Nataka kukuambia rafiki yangu, kama ushaiweka nadhiri, unakumbuka ulipokuwa unasoma, ulimwambia Mungu, utakapo nibariki nikamaliza chuo, nikapata kazi, mshahara wangu wa kwanza nusu nitatoa kwa ajili ya kazi yako. Kama haukutimiza hiyo nadhiri, nataka kuambia imebadilika, imekuwa laana. Ndio maana mambo yako inawezekana hayaendi. Ndio maana kila unalofanya linaharibika. Ndio maana mshahara unapata lakini unaishia mfukoni. Ndio maana hata ujenzi unahangaika. Ndio maana hata watoto wanahangaika. Hata uwasomeshi, hauli vizuri, haujui pesa zinaenda wapi. Kila siku ni magonjwa. Ni nadhiri ambayo uliweka imebadilika, imekuwa laana. Naongea na wewe mfanyabiashara ambaye unanisikiliza. Ulimwambia Mungu, utakaponibariki biashara yangu ikaenda vizuri, utakaponibariki mambo yangu yataenda vizuri, nitatoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, nitafanya 1 2 3 kwa ajili ya kazi yako. Leo biashara imestawi, sasa biashara imekuwa, lakini haujatimiza hilo. Nataka kukwambia umebeba laana. Mambo yako hayaendi, madeni hayaishi, umebeba laana.
Hiyo laana natamani jioni ya leo uweze kuishusha katika jina la Yesu. Jioni ya leo, wakati huu nitakuwa na maombi hapa kuomba kama kuna laana ambayo imetokana na kuweka nadhiri, Bwana aweze kukuweka huru. Mbona mambo yako hayaendi? Mbona unapambana? Hebu fikiria, ushaiweka nadhiri? Ushaiweka nadhiri? Je, nadhiri ambayo uliweka uliitimiza? Unakumbuka ile ahadi uliyoiweka kanisani? Ulisema utatoa 100,000 kwa ajili ya ujenzi. Ulisema utatoa 100,000 kwa ajili ya kufanikisha injili, mikutano ya injili. Halafu mpaka leo hujaitimiza. Ile ilikuwa ni nadhiri, na nadhiri ile inabadilika inakuwa laana. Rafiki yangu unayenisikiliza, nimemwona Zakaria Mtobesi anasema asante kwa kuwa nuru kwa mataifa. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Nataka kukwambia kama ushaiweka nadhiri na haukuitimiza, na Bwana alikupatia hitaji la moyo wako na hilo ulimebaki kwako, rafiki yangu, ndio maana mambo yanakuwa hayaendi. Ndio maana mambo yako inawezekana yameganda. Ndio maana kila wakati unapata dili nzuri, ukifanya wewe inaharibika, wenzako wakifanya linaenda. Inawezekana nadhiri uliyoiweka alafu kuitimiza ndio inayokukula kidogo kidogo. Kwa nini mbona wewe ndoa yako inakuwa inasumbua? Inawezekana ulimwambia Mungu, utakaponipatia mke, utakaponipatia mume, nitajitoa kwa ajili ya kazi yako. Lakini sasa haujitoi tena. Sasa umekuwa mvivu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa unasingizia ndoa imekuwa ni kikwazo. Nataka kuambia umevunja nadhiri ambayo ulimwekea Mungu. Jioni ya leo katika ufunguo humu makini, mimi nimeutumia, umeleta matokeo chanya. Hata wewe ukiutumia, ukiweka nadhiri italeta matokeo chanya, lakini ukiweka nadhiri usipoitimiza inabadilika, inakuwa laana. George Dinda anasema asante sana kwa ufunguo huu mzuri Pastor, barikiwa sana. Na mimi nasema nashukuru George Dinda tokea pale Tukuyu. Mungu akubariki sana George Dinda. Mungu akubariki sana. Nataka twende katika maombi. Sijui wewe umeweka nadhiri gani? Sijui wewe umeweka nadhiri gani katika maisha yako. Tutakuwa na maombi mawili ama matatu hapa. Ombi la kwanza ambalo natamani nikuombee rafiki yangu, kwamba nenda kautumie huu ufunguo. Nenda kaanze utumie huu ufunguo. Hivyo nitakuombea wale wote ambao wanatamani kwenda kutumia huu ufunguo wa kuweka nadhiri, ili Bwana awape kicheko, Bwana aweze kuwabariki, Bwana aingilie changamoto zao, waweze kuvuka kutoka mahali ulipo na uende katika ngazi nyingine. Hata wewe si unaona umechoka ukaa hapo hapo katika hiyo baraka, umeona zinaenda wengine lakini kwako haziji. Nataka nikuombee. Kama unaombi unaweza ukaliweka hapo chini, nami nitalisoma na mimi nitakuombea. Inawezekana ni la siri, lakini unaweza ukaliweka hapo katika namna ambayo watu hawatalielewa ni nini unaombea, lakini niambie unatamani nikuombee nini hapo. Lakini vile vile nitaomba kwa ajili ya wale ambao washaiwekaga nadhiri hawakuzitimiza na wanagundua wamepata moyoni, wanadhani kwamba mambo yao hayaendi. Inawezekana kwa sababu zile nadhiri waliweka zimebadilika, zimekuwa laana. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee jioni ya leo. Ninapokuombea wewe, najiombea pamoja na mimi, ili Mungu aweze kunipatia nafasi ya kuendelea kufundisha. Niliweka nadhiri ya kumtumikia, niendelee kumtumikia shambani mwake. Mungu aweze kubariki popote pale unapofuatilia. Nataka twende katika maombi. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi. Rafiki yangu, nataka turudi katika maombi. Nataka nikuombee wewe na familia yako hapo. Nataka nikiomba, hebu taja hilo hitaji la moyo wako. Mwambie Mungu hitaji la moyo wako. Yeye atasikia, yeye atakufanyia. Hebu mwambie Mungu hitaji hilo ambalo upo nalo.
Mwambie Mungu atatenda. Na mimi naenda kukuombea jioni ya leo wakati huu, ili Bwana akutendee, ili Bwana aweze kukutendea, ili Bwana aweze kukutendea. Mungu aliyefanya Hana akapata mtoto, nataka akutendee na wewe leo. Najua unaweza kuweka nadhiri. Ubarikiwe sana. Baba na Mungu wa mbinguni, mtoto wako amekuwa akinisikiliza, amesikia neno lako ambalo umenipatia. Mungu wa mbinguni, namuweka mikononi mwako. Hebu mpokee, pokea nadhiri yake. Inawezekana amekuwa katika changamoto, ameona mambo hayaendi, lakini kumbe alikuwa hana huu ufunguo ambao unaitwa nadhiri. Hebu nenda kafungue baraka, kafungue milango iliyofungwa, kamfanye aweze kubarikiwa, kafanye aweze kuona zile baraka ulizomwandalia. Tunajua kila mtu umemwandalia baraka zake, na huyu mtoto wako tunajua umemwandalia baraka. Hebu Mungu wa mbinguni atakapoweka nadhiri, akiomba kwa dhati, akiwa na imani, mpatie katika jina la Yesu. Mpatie katika jina la Yesu. Mpatie katika jina la Yesu. Mpatie mwanao katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu wa mbinguni, naona mtu fulani hapa anasema niliweka nadhiri, nimegundua inawezekana mambo yangu hayaendi ni kwa sababu nadhiri ambayo nimeweka imebadilika kuwa laana. Mungu wa mbinguni, laana zote ambazo huyu mtoto wako anayenisikiliza sasa, anayeniangalia sasa, zimetokea kwako, naomba Mungu wa mbinguni umsamehe, msaidie kwanza aweze kuzitimiza ambazo anazikumbuka, lakini mfanye upya Mungu wa mbinguni. Hebu msafishe upya Mungu wa mbinguni. Damu yako iliyomwagika Kalvari ina uwezo wa kusafisha hata dhambi ya nadhiri. Hata dhambi ya nadhiri ina uwezo wa kusafisha. Mungu wa mbinguni, msafishe kwa damu yako, mfanye kuwa mpya kuanzia sasa. Alafu akikuomba baraka zako zianze kwenda pamoja na yeye. Kuna mama hapa anaumwa, yupo kitandani, ananisikiliza hapa. Mungu wa mbinguni, kwa sababu amepata wasaa wa kusikiliza hii, ule mkono wako wa uponyaji ukamponye katika jina la Yesu, ukamponye katika jina la Yesu, ukamponye katika jina la Yesu. Kama huyu anayesikiliza mambo yake hayaendi sawa ya biashara, mambo hayaendi sawa ya ndoa, msikie mtoto wako, kwa sababu ameungama, kwa sababu amegundua changamoto yake, kwa sababu anakuita wewe katika maombi. Mungu wa mbinguni, nenda ukamshangaze. Naomba hivi nikiamini katika jina lako Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Rafiki wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia. Leo nimepata bahati ya kufundisha ufunguo nambari 1. Tukutane tena wakati mwingine, nitaenda kwa ajili ya ufunguo nambari 2. Ufunguo nambari 2. Kila siku kama ya leo, siku ya Ijumaa, nitakuwa na kipindi kama hiki kuanzia saa 3 kamili nikifundisha funguo za kufungua milango ya baraka pamoja na madirisha ya baraka. Hatuna namna, lazima tujifunze ili Mungu aweze kuingilia kati. Ubarikiwe sana. Karibu tena Ijumaa ijayo ili tuweze kuwa pamoja na kujifunza mambo makuu haya ya Mungu wa mbinguni. Ubarikiwe sana Joseph Mwashinga, ubarikiwe sana Mto Besia Zakaria, George Dinda, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Devota George, ubarikiwe sana. Thank you very much Woku Gindo. God bless you. God bless you. Elisha Matayo, ubarikiwe sana. Elisha Emmanuel, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Naona message nyingi. Adam, Elisha tena, Kubilu, ubarikiwe sana. George Jinda tena nimeona Abel Michael, ubarikiwe sana. Mungu aweze kuwabariki kwa kutune in siku hii ya leo. Niwakaribishe tukutane tena wakati mwingine ili tuweze kumuita Bwana. Nimeona Neema Sauli anasema ubarikiwe baba kwa somo zuri. Ubarikiwe sana na Mungu Aweze kukubariki katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Kama una swali lolote liweke hapo chini, na mimi nitakapokuja tena wakati mwingine nitaanza na maswali hayo kuyajibu.